Of course bwana, gurudumu la kukuletea taarifa na update kadha wa kadha linazidi kugurudumika, au sio bwana eh? Ya, na kama unakuwa ni mara ya kwanza unatutazama sisi hapa Hot Data 24, basi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunakuletea update na mastori yote ambayo yanafanya vizuri na kutrendi na kupick up ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Sasa moja kati ya kitu kikubwa ambacho kina trendi sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni album ya Harmonize ambayo inaitwa 31, na hii ni albamu yake ambayo ameamua kuipa jina la EP yake ambayo albamu yake ambayo yani jina la umri wake, samani kumradhi, jina la umri wake ambao anakwenda kuutimiza, na kwa jinsi takwimu zinavyoonyesha ni kwamba atakapofikisha ile siku ya birthday yake ndio siku ambayo ameplani au amepanga kunaniu, ndio siku ambayo amepanga kuachia au kurelease hiyo album. Sasa 31 ni album kali au ni album kubwa ambayo itakwenda kufanya vizuri, na Harmonize mwenyewe amejipanga kuifanyia promotion kubwa, na katika kitu ambacho amekizungumza ni kwamba atakapoiachia hiyo album yake, basi wakati ambapo watu watakuwa wanazungumzia issue za Tupac na Biggie, basi na yeye pia wasiache kumweka involved, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wanakwenda kutikisa dunia. Huu ndio ujumbe ambao Harmonize ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika, "Next time when you talk about Pac and Biggie, don't forget about Konde Boy 31 album coming soon," ambapo anaizungumzia au pointi yake ni kuizungumzia hiyo albamu yake ambayo inaitwa 31 ambayo inatoka soon, ambapo ina mahiti kibao ama mahiti mengi ambayo yatakuja kuwa ni usipime au yatakuja kuwa ni noma katika industry au katika game ya mziki wa Bongo Flava. Na katika kitu ambacho watu wengi hawafahamu au watu wengi walikuwa hawajui kuhusiana na Harmonize ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye yeye maisha yake na nguvu zake zote ameamua kuziweka katika kazi ya mziki, yani amekuwa tofauti na wasanii wengine. Unajua kuna wasanii wengine ambao wakishapata umaarufu kidogo wanaanza kufikiria vitu vingine, kuingia kwenye siasa, wengine wanafikiria kufanya endorsement katika biashara nyingine na vitu vingine kadha wa kadha, na yani wanajiwekea vitu ambavyo ikitokea hawapo tena kwenye mziki vitawasaidia au vitawasquit katika maisha yao. Lakini kwa upande wa Harmonize imekuwa tofauti kidogo na watu wengine. Harmonize yeye kila senti yake ambayo anaipata amekuwa akiinvest katika mziki, amekuwa akiwekeza katika mziki, na hata hii albamu yake mpya ambayo inakwenda kutoka as soon as possible, mikono ambayo imeshiriki kutengeneza ni mikono ya maproducers wengi wakubwa ambao wametengeneza ngoma nyingi kubwa ambazo zilienda duniani na zikafanya vizuri na zikachukua tuzo kama vile tuzo za Grammy na tuzo nyingine ambazo ni kubwa zaidi duniani. Ndio mikono ambayo imetumika kutengeneza hizi hiti ambazo Harmonize ameahidi kuachia siku ya birthday yake, ambapo anakuwa ametimiza miaka 31 na albamu yake akaamua kuita Satewani kwamba ni miaka ambayo anakuwa ameiingiza. And trust me, mimi nimesikiliza baadhi ya nyimbo ambazo tayari zimetoka na zingine bado hazijatoka, aliachia vionjo tu kupitia Insta story na vitu kama hivyo. Ni albamu ambayo itakuja kuwa kubwa, na pengine kupitia hiyo albamu ambayo anakwenda kuiachia, pengine dunia na watu kiujumla duniani watakwenda kumfahamu Harmonize na itakwenda kumpa matokeo mazuri katika karia yake ya mziki, na pengine ndoto yake ya kuchukua tuzo ya Grammy ikaweza kutimia kupitia hii albamu ya Satewani, kwa sababu aliahidi kwamba mwaka 2026 Watanzania wajiandae kuipokea Grammy Tanzania, kwa sababu anakwenda kuileta hiyo tuzo hapa Tanzania. So kama mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24 na kukumbusha tu usiache kusubscribe na kuturn on all notification. Ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Asante.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.